Mwekezaji wa uwindaji wa kitalii hapa nchini Saleh Salim Al Amri ameendelea kushikiliwa katika mahabusu ya gereza la Kisongo jijini Arusha akituhumiwa na mashtaka 27 ikiwemo kugushi, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, kutakatisha fedha zaidi ya bilioni 20 na kuwa na genge la uhalifu, huku mahakama ikishindwa kuendelea kusikiliza kesi hiyo kutokana na kukosa kibali kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP. Wakizungumza mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya mkoa wa Arusha Erasto Firi, ambapo mfanyabiashara huyo alifikishwa mahakamani hapo kwa mara ya sita na kesi yake kutajwa na kuahirishwa kwa mara nyingine, waendesha mashtaka wa serikali wamedai kwamba upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika, lakini pia mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP hajatoa hati kuruhusu mahakama hiyo kusikiliza shauri hilo. Wakili wa serikali Edgar Bantulali alisema kwamba upelelezi bado haujakamilika na bado hawajajua ni makosa yapi watawashtaki nayo watuhumiwa hao. Ali Amri pamoja na wakili wa kujitegemea Shedrack Mfinanga wanakabiliwa na mashtaka 27 ya uhujumu uchumi na utakatishaji wa fedha, ikiwemo kufanya udanganyifu na kugushi nyaraka mbalimbali za uwekezaji dhidi ya wanahisa wenzake, ikiwa ni kinyume na kifungu cha 333, 335A na 337 vya kanuni ya adhabu. Watuhumiwa hao wanadaiwa kwa nyakati tofauti wakiwa katika mji wa Arusha, Dar es Salaam na maeneo mengine hapa nchini Machi 2019 kwa maksudi, huku wakijua ni kosa kisheria, walifanya ulaghai kuhusu mgawanyiko wa umiliki wa hisa katika kampuni ya Sunset Tarangire Limited. Wakili wa utetezi upande wa mfanyabiashara huyo Saleh Ali Amri, Moses Mahuna, anayeongoza jopo la mawakili wanaomtetea, aliomba serikali kuharakisha upelelezi wa kesi hiyo kwa kuwa mteja wao anaendelea kuteseka magereza huku shughuli zake zikikwama kufuatia kesi yake kutokuwa na dhamana. Makosa yote ya mwekezaji Saleh Salim Ali Amri wanadaiwa kuyafanya kwa tarehe tofauti katika mji wa Arusha pamoja na Dar es Salaam. Hata hivyo, kesi hiyo Disemba 12, 2024 iliahirishwa na hakimu mkazi Regina baada ya hakimu ambaye shauri hilo liko mbele yake Erasto Firi kuwa na majukumu mengine, lakini pia mahakama hiyo kutokuwa na mamlaka ya kusikiliza shauri hilo hadi kupata kibali kutoka kwa mkurugenzi wa makosa ya jinai DPP kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo. Mbali na wakili Moses Mahuna, wakili mwingine anayemtetea mwekezaji huyo Saleh Ali Amri ni Faisali Rukaka, huku mshtakiwa wa pili Shedrack Mfinanga ambaye yupo nje kwa dhamana kufuatia mashtaka yanayomkabili kudhaminika anatetewa na wakili Mariam Mrutu. Mawakili hao wanaomtetea Salehe akiwemo Faisali Rukaka waliweka mapingamizi juu ya uhalali wa jamhuri kuleta mashtaka hayo, ile hali kuna kesi za madai zinaendelea katika mahakama kuu kitengo cha biashara ambazo zinahusiana moja kwa moja na mashtaka hayo ya jinai, ambapo mawakili hao wanasema kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai, shauri hilo la jinai halikupaswa kufunguliwa mahakamani hapo kabla ya kumalizika kwa mashauri hayo ya madai yaliyopo mahakama kuu kitengo cha biashara, ambapo mapingamizi hayo yatasikilizwa Februari 10 mwaka 2025. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Disemba 27, 2024 kwa ajili ya kutajwa tena, huku mtuhumiwa huyo wa kwanza akiendelea kusota rumande kutokana na makosa hayo kutokuwa na dhamana. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.